Zipo aina zaidi ya 12 ya alarms ambazo zinafaa kuwekwa kwenye mazingira au kwenye biashara yako au kwenye maeneo mbalimbali yenye thamani kwa ajili ya maisha yako. Ziko za aina mbalimbali kutokana na uhitaji wake, kwa maana ya tahadhari au usalama. Alamu ya kwanza inaitwa burglar alarm au intruder alarm, yani alarm za uvamizi au wizi. Unapenda kuzijua hizo na nyingine nyingi, basi usikose kusubscribe, kucomment na kushare, pia kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupokea taarifa zetu kila tunavyoendelea kukupa taarifa hizi. Ni mimi mwalimu wako Mwakasamila, mtaalamu katika masuala haya ya ulinzi na usalama. Nitaendelea kushughulika na hilo ili uendelee kufahamu haya. Burglar au intruder alarm hizi zinatumika kwa ajili ya kugundua kuingia kwa mtu au watu wasiostahili au wasioidhinishwa katika eneo fulani kama vile nyumbani, ofisi au biashara. Zinaweza kuchochewa na sensa za mwendo, kuvunjika kwa madirisha au kufunguliwa kwa mlango isiyoruhusiwa. Zipo aina mbili katika hizi au zinagawanyika katika sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni ile tunayoita motion detectors. Hii ni ile inayo ni zile alamu ambazo zinatambua mwendo, vinahisi mwendo, mwendo unaotembelewa ambao ni wa kigeni ambao haujazoeleka kwenye eneo hilo, basi zitatoa taarifa au zitaweza kuhisi na kuweza kutoa taarifa au kulia. Lakini nyingine inaitwa door au window sensor. Hizi ni vile vihisi zina sensa ndani yake zinazochochea milango au madirisha yaliyofunguliwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo moja kwa moja lazima utakutana na hizi aina mbili. Zote hizi kwa pamoja zinaitwa burglar au intruder alarm. Ukisikia intruder alarm, basi unataka kufunga ipi? Unataka kufunga motion detector au door au window sensors. Ya pili ni ile tunayoita fire alarm au alarm za moto. Alamu hizi zinatambua dalili za moto kama vile moshi, joto, joto kupanda kwa kasi au miale ya moto. Zinatumika katika majengo ili kutoa tahadhari watu waondoke na kuzuia madhara yanaweza kusababishwa na moto. Zipo katika makundi matatu. Kundi la kwanza, hizi zinazoitwa fire alarm, kuna zile zinazohisi moshi tunaziita kitaalam smoke detectors. Zingine zinaitwa heat detectors. Hizi zinahisi joto kupanda. Joto linapokuwa limepanda kinyume na mazoea yaliyozoeleka, basi moja kwa moja utaona kwamba zinatoa taarifa. Na tatu, katika makundi haya, katika hili kundi la fire alarms tuna flame detectors. Hizi zinatambua miale ya moto, miale ya moto ambayo inaweza kulipuka. Kwa hiyo zikitambua miale ya moto tayari zinatoa taarifa. Kwa hiyo ni chaguo lako wewe kuamua unafunga za aina gani na una mtaalamu gani wa kuweza kushauri kulingana na mahitaji ulionayo. Tatu, tuna ile alamu inayotambua carbon monoxide au carbon monoxide ya carbon ya monoxide ambayo tunaita carbon monoxide alarm. Taalamu. Hizi ni alamu zinazotumika kugundua uwepo wa gesi ya carbon monoxide ambayo ni hatari kwa afya, lakini haina harufu wala rangi na hauwezi kugundua kwa hisia zetu za kawaida au kwa kutumia milango yetu ya kawaida ya kuhisi. Kwa hiyo inaweza ikafikia sehemu ikaua sana na ikaharibu watu. Kama umewahi kusikia watu wamekufa ndani ghafla, lakini kulikuwa na jiko la mkaa. Hii kwa kawaida inatokana na huu mkaa tuliokuzoea, mkaa wa kuni huu unatengeneza carbon monoxide kama haukuungua vizuri. Kwa hiyo kama uliuweka ndani, unaweza ukajikuta kwamba umekufa au mtu akajikuta Tayari ukakuta tayari taarifa iliyopo watu wamepoteza maisha. Kwa hiyo hii inatokana na carbon monoxide. Sasa ukiwa umefunga detector ya aina hii, moja kwa moja wewe itakutaarifu, kwa sababu haina harufu, haina rangi, lakini inatakiwa wewe uweze kutambua kupitia hii alamu ya aina ya carbon monoxide alarm. Nne, tunayo aina inaitwa panic alarm au alarm ya dharura. Hii bwana inafungwa kwenye biashara kama vile madukani, unaweza ukaifunga kama pale bank au sehemu mbalimbali za biashara na mengine mengi, ambapo hizi zinaweza kutoa ishara baada ya, unaweza ukatumia kutoa ishara ya kwamba tumevamiwa, ikapiga mayowe, ikapiga yowe, watu wakaja wakawasaidia kwa ajili ya kuepusha hatari zaidi na kujihifadhi wewe mwenyewe ukaokoa maisha, lakini pia ukaokoa mali. Funga alamu hizi kwa usalama wa biashara yako, kwa usalama wako mwenyewe na wa watu wako. Tano, alamu ya uvujaji wa gesi au tunaita gas leak alarm. Gas leak alarm hizi zinatumika kutambua uvujaji wa gesi ya asili kama vile propane na methane. Zinatumiwa katika nyumba au viwanda vinavyotumia gesi na zinasaidia kuzuia milipuko au ajali zinazoweza kutokea kutokana na gesi hizo. Ni muhimu sana unapofanya mazingira haya manyumbani, siku hizi tunatumia gesi, basi ni vizuri sana kutumia gesi ya aina hii. Sita, tunasema flood alarm, yani alarm ya mafuriko. Hii inatumika kuweza kugundua uwepo wa maji yasiyo ya kawaida katika maeneo fulani. Zinatumika kwa ajili ya kuzuia mafuriko katika nyumba, ofisi au sehemu za biashara zinazoweza kukabiliwa na tishio la kujaa maji. Kwa hiyo hizi nazo ni muhimu sana na zinafaa sana tuweze kuziweka kwa ajili ya kuhakikisha biashara zetu, makazi yetu na maeneo mengine, ili tuweze kutambua maji yanapozidi na tukaokoa uhai, tukaokoa mali, tukaokoa vitu vingi, kwa sababu tayari tuna kitu kinachotutambulisha kwamba hali imekuwa ni tete. Saba, temperature alarm ambayo ni alamu ya jotoridi. Hii inatumika kwa ajili ya jotoridi. Ninaposema jotoridi ninamaanisha jotoridi ni joto au baridi. Hizi zinatumika kugundua mabadiliko ya ghafla ya hali joto kama vile maeneo ya kuhifadhia vyakula au vifaa vinavyohitaji joto maalum. Alamu hizi hutoa tahadhari wakati joto linashuka au kupanda nje ya viwango vilivyowekwa. Kwenye mafriji yetu au majokofu yetu tuna kiwango, unakuta kuna bidhaa umeweka mle inatakiwa iwe na kiwango hiki. Sasa ikifika pale inatoa taarifa, itapiga kelele ili uweze kuepusha na kutokuharibu kile chakula au vitu vyote ambavyo vinahitaji joto maalum. Kwa hiyo ukifunga hii unakuwa umeokoa vizuri zaidi. Usije ukafunga heat alarm wakati unatakiwa ufunge temperature alarm. Lazima utofautishe kati ya ile joto na jotoridi. Jotoridi ni temperature na joto ni heat. Kwa hiyo ninaomba ujitahidi kuweza kufanya hivyo. Leo nitakuwa na haya machache ya kuzungumza, zingine tutaendelea kwenye part 2 inayofuata, ambayo nitakuja na kipindi kingine nikumalizie hizo zingine zilizobakia. Nimekwambia zipo 12, nataka nikushushie ili uendelee kufurahi. Usisahau kucomment na kulike, pia kushare ili watu wengi waweze kujifunza mambo haya. Lakini pia vile vile watembelee PAM Security and Safety Agency, wapigie namba ya simu hiyo hapo kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya usalama, lakini pia vile vile kwa ajili ya kukupatia huduma za usalama kwa maana ya walinzi, lakini pia kufunga hiyo mitambo kama vile CCTV camera, alarms pamoja na GPS kwenye vifaa vyetu vya usafiri na vile vya electronics kama vile TV pamoja na mafriji yetu. Karibu sana PAM. Wapo kwa ajili ya kukuhudumia. Piga simu Muda wowote wapo tayari kwa ajili ya kusikiliza na kuweza kukupatia huduma. Wanapenda usalama wako. Tunapotafuta mali, tunapotafuta vitu mbalimbali, tunapovipata vinahitaji usalama. Usisahau hilo. Kaa navyo kwa ujirani, hakikisha usalama upo na usiweke tu watu alimradi umewakuta ambao tunaita DIY, yani do it yourself. Make sure, hakikisha kwamba muda wote unao watu kutoka katika kampuni ambayo ni professional, registered, imesajiliwa na ina weledi wa kutosha ili kuweza kukupatia hivyo vitu. Usifunge hata hizi CCTV wala alarms kwa kuwa tu umemwona huyu amesoma IT. Hakikisha ana vibali, amesajiliwa, anatambulika kisheria ili aweze kuwajibika siku ambapo kuna kwenda tofauti, ili kuweza kukuletea kitu kilicho bora, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine unakuta havijaruhusiwa nchini kuingia, lakini vipo, lakini sasa vikaanza kushindwa kufanya kazi au kutenda kazi kama ilivyokusudiwa, na mtu akakimbia alimradi tayari alishakuuzia na akakuachia pale. Tumia kampuni kwa ajili ya ushauri, lakini Pam Security tunakwambia karibu kwa ushauri na ushauri wa ulinzi na usalama wa mali, watu na kila unachotaka kuweza kukiachia kuwa kiwe salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza, karibuni sana.